Of leaders have called on Kenyans to reject ethnic profiling and embrace a peaceful coexistence, saying unity remains the country's greatest strength despite its ethnic and cultural diversity. Speaking during the inauguration of George Karobia as the new chairman of the Agikuyu community in Garissa, Energy Principal Secretary Alex Kamau said no one chooses their tribe or place of birth and that Kenya's diversity should be embraced rather than used to divide people. Former Garissa Governor Ali Korane described Garissa as a cosmopolitan county that belongs to all Kenyans and challenged residents to continue fostering unity and a peaceful coexistence.
Mtu aliandika barua kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nataka kuzaliwa nikiwa Mjaluo, mimi nataka kuzaliwa nikiwa Mkikuyu, mimi nataka kuzaliwa nikiwa Msomali, mimi nataka kuzaliwa nikiwa Mkamba. Kuna wewe aliandika barua? Muliandika barua? Lakini mkajipata muko wapi? Hapa. Lakini kwa sababu mlijipata muko hapa, lazima muishi pamoja.
Leo kusherekea viongozi wale ambao mmewachagua, ningependa kuwapongeza kwa umoja wenu na kwa kukaa pamoja kama jamii.
Agreed as all of us, wale kutoka the rest of the country ambayo si wa Somali na wale wako hapa, tumekubaliana na hiyo issue ya kusimama na William Ruto so that he completes those projects.
A section of clergy